Pendwa kabisa ya Jumatano. Sasa kabla tujaenda mbali, tunakuomba usisahau kuachia ujumbe wako ili tujue ni kipi cha kuboresha na kipi cha kupunguza kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha magazeti, ili tuzidi kuboresha huduma yetu. Tukianza na gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti, sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Ander Herrera afunguka ya moyoni. Habari ni kuhusiana na mchezaji kisiki kabisa kutoka pale PSG. Mchuano mkali, Van Dijk azua mjadala mzito England, na hii ni baada ya kupata majeraha. UEFA Champions League siku ya leo Jumatano saa 4 kamili kutakuwa na mechi kati ya Ajax vs Liverpool. Pia kutakuwa na mechi kati ya Bayern Munich vs Atletico Madrid. Sasa mechi moja hapo kati ya Ajax vs Liverpool au Bayern vs Atletico Madrid itarushwa live kwa lugha azimu kabisa ya Kiswahili. Hasa usipitwe itakapofika saa 4 kamili usiku. Hasa tukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Dodoma Queens JKT Stars kuchuana leo. Habari inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo. Zuchu hakamatiki. Azam inajua kukela. Habari ni kuhusiana na klabu ya Azam ambayo kwa sasa inazidi kutisha kweli kweli ndani ya ligi kuu ikiwa imeshinda michezo 7 ya ugenini na ya nyumbani. Fainali Miss Tanzania 2020 Disemba 5. Ni kwamba fainali ya mashindano ya Miss Tanzania yatafanyika rasmi Disemba 5. Tutapambana na hali yetu. Habari hii ni kutoka pale Tanzania Prison. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Upamecano atajwa mlisi wa Van Dijk Liver. Unaambiwa baada ya Van Dijk kupata majeraha, basi Upamecano atakuwa mlisi wa mchezaji Van Dijk pale Liverpool. Steven amaliza kazi Simba kwa Prison. Kwa sasa Simba anafanya mazoezi ya mwisho mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison siku ya Alhamisi, siku ya kesho. Hasa Simba Yanga hasa kusubiri kwa Azam yazidi kuzikimbiza ikijiwekea rekodi yake ligi kuu bara. Watani hao wa jadi kujiuliza kesho kwa habari hii ni kuhusiana na klabu za Simba na Yanga ambazo zinaingia dimbani siku ya kesho. Pia habari hii inahusu klabu ya Azam ambayo kwa sasa inazidi kutisha ndani ya ligi kuu Tanzania bara ikiwa imecheza michezo 7 na imeshinda yote, wakati klabu za Simba na Yanga zimeweza kucheza michezo 5 na zimeshinda michezo 4 na zimedraw mchezo mmoja. Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Kabii afuta ukurasa wake wa Twitter. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21 gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania. 80 kumpa kazi askari 11 baada ya kocha kazi ya kutumia zaidi ya dakika 180 kuchagua kikosi cha kwanza au tunasema first 11 ya klabu ya Yanga. Hatimaye kazi ameweza kupata kikosi cha kwanza ambacho kilikuwa kinawakilisha klabu ya Yanga kwenye mpira au kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara. Simba yatia mguu Sumbawanga. Kwa sasa klabu ya Simba ipo Ruho kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison siku ya kesho, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Azam FC yaweka rekodi ya miaka 10. Kwa sasa Azam FC imejiwekea rekodi nzuri kabisa ambapo kwa sasa imeweza kushinda mechi zote za ugenini. Wakati huo imeweza kushinda mechi za ugenini bila kufungwa goli lolote, na mpaka sasa imeweza kucheza michezo 7. Ni mchezo mmoja tu ambao walishinda pia karuhusu goli. Vijana yalipiza kisasi kwa Pazi, JKT hoi NBL. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Majira upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Azam haikamatiki VPL, Ruvu Shooting, Kagera Sugar zashindwa kutamba, Mbeya City hali tete. Azam inazidi kukimbiza VPL mpaka sasa inaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakati Ruvu Shooting na Kagera Sugar zilishindwa kutamba kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara kwa siku ya jana. Wakati Mbeya City hali ni mbaya ikiwa imecheza michezo 7 na haijaweza kushinda hata mchezo mmoja. Failuna Gai mzuka wote mbio za kimataifa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Uhuru upande wa michezo kuna habari zifuatazo. GPM ampa heshima Maua Sama. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Diego Costa apata majanga. 21 alama ilizopata Azam hadi sasa katika mechi 7 za ligi kuu bara. Mpaka sasa klabu ya Azam FC ina pointi 21 ikiwa imecheza michezo 7 ya ligi kuu Tanzania bara. Mastaa watatu Yanga kuikosa Polisi Tanzania. Kuelekea mchezo wa Yanga vs Polisi Tanzania, basi mastaa watatu wataikosa mechi hii. Azam yazidi kuchanja mbuga. Kwa sasa klabu ya Azam inazidi kusonga mbele ikiwa na pointi 21 na ikiwa imecheza michezo 7 ikiwa imeshinda michezo yote bila kupoteza. Mkude ajipa matumaini ligi ya mabingwa Afrika. La Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Eto'o akosoa tuzo za Ballon d'Or. Mchezaji wa zamani wa klabu mbalimbali kama Barcelona na nyingine nyingi, basi ameweza kukosoa tuzo za Ballon d'Or. Carlinhos azua hofu Yanga. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji hatari kabisa, mchezaji ambaye ni fundi kwenye mipira iliyokufa, pia fundi mzuri kabisa wa kona pale Yanga. Nyota sita Simba kuikosa Prison. Jamvi la habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Nyota watatu Simba Sport Club kuwakosa Tanzania Prison. TFF yataja mafanikio yake ndani ya miaka 4. Kasongo, kuwa na viwanja bora vya michezo inawezekana. Unaambiwa kuwa na viwanja bora vya VPL inawezekana kwa hapa nchini Tanzania. Azam hawatanii ya chapa 2-0 Ihefu. Azam anazidi kuchanja mbuga zaidi na zaidi baada ya kuichapa Ihefu goli 2-0. KMC na Ruvu Shooting hakuna mbabe. TP Mazembe wamtoa kwa mkopo Singano. Ni kwamba klabu ya TP Mazembe imeweza kumtoa kwa mkopo mchezaji Ramazani Singano na sasa ameweza kutua klabu ya Nkana. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele limepambwa na habari zifuatazo. Kocha mpya Mtibwa aanza kibabe. Ni kwamba kocha mpya Mtibwa ameanza kwa baraka baada ya kushinda kwenye mchezo wake wa kwanza akiwa kama kocha mpya Mtibwa. Haaland ishu yake United du. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Man United ambayo siku ya jana waliweza kumpiga goli 2-1 PSG kwenye michezo ya UEFA. Mechi hii ilirushwa live kwa lugha azimu kabisa ya Kiswahili ndani ya Chat TV. Simba waacheni tu. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba. Pale kuna picha mbalimbali za wachezaji wa Simba, pia kuna picha ya kocha wa Simba. Sasa ligi kuu Tanzania bara top 10 mwaka 2020 2021, Azam anakimbiza kama kawaida akiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 7. Simba anashika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo mitano na wana pointi 13. Yanga anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 13 wakiwa wamecheza michezo mitano. Biashara United inashika nafasi ya 4 ikiwa imecheza michezo 7 na ina pointi 12. Dodoma Jiji wanashika nafasi ya tano wakiwa wamecheza michezo 7 na pointi 12. KMC wanashika nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 7 na wana pointi 11. Wakati huo Polisi Tanzania inashika nafasi ya saba ikiwa imecheza michezo 6 na ina pointi 11. Namungo anashika nafasi ya 8 ikiwa imecheza michezo 7 na ina pointi 9. Ruvu Shooting wanashika nafasi ya 9 wakiwa wamecheza michezo 7 na wana pointi 9. Mwadui wanashika nafasi ya 10 wakiwa wamecheza michezo 7 na wana pointi 9. Matokeo VPL, Ihefu vs Azam FC, Azam FC waweza kujishindia magoli 2-0. Ruvu vs KMC hawaweza kupimana nguvu kutoka draw ya 1-1. Wakati Kagera vs Dodoma Jiji waliweza kutoka draw ya bila kufungana. Wakati huo naambia Mwadui vs Mbeya City, Mwadui aliweza kujishindia goli 2-1. Hapa ni Simba vs Prison, mchezo mkubwa kabisa ambao utachezeka siku ya kesho. Tanzania Prison vs Simba ni kesho Alhamisi saa 10 kamili jioni. Mchezo huu utakuwa live hapa Chal TV, na pale kuna picha mbalimbali za wachezaji wa Simba akiwemo Mkude, akiwemo Chama, akiwemo Luis Miquissone, akiwemo mchezaji Bernard Morrison, akiwemo Ajibu, akiwemo Kagere, akiwemo Bwalya, akiwemo Tisha Balala, akiwemo mchezaji Onyango kutoka pale Simba. Pia golini atakuwa pale Manula, Wawa, Kapombe na wengine wengi wakiongozwa na kocha Steven. Hasa Champion League leo Jumatano saa 4 kamili usiku ni Bayern vs Atletico Madrid. Leo kuna option mbili, unaweza karusha mchezo wa Bayern vs Atletico Madrid au tukarusha mchezo wa Ajax vs Liverpool. Kwa hiyo kaa tayari usipitwe na mchezo wote wa UEFA siku ya leo. UEFA leo Jumatano ni Manchester City vs FC Porto saa 4 kamili usiku uwanja wa Etihad. Mapema tu Kaze yuko uwanjani kwa sasa, mambo ni shwari kabisa ndani ya klabu ya Yanga, na kwa sasa Kaze yuko vizuri kabisa ndani ya klabu ya Yanga. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Dimba kuna habari zifuatazo: Liva na maisha magumu bila Van Dijk. Kwa sasa klabu ya Liva ina wakati mgumu kucheza mechi mbalimbali bila kuwa na beki wao kisiki Van Dijk. Usichokijua kwenye mahusiano ya Wolper, da eti 50 Cent amerudi kwa Trump. Kaze aipangia police formation hatari. Tuisila Sarpong wapewa kazi maalum Kuelekea mchezo wa Yanga vs Polisi Tanzania, unaambiwa kocha Kaze ametengeneza mfumo maalum ili kuhakikisha kwamba anapata ushindi kwenye mechi hii. Simba yaikokea bunduki Prison kuelekea mchezo wa Simba vs Tanzania Prison ambapo Simba atakuwa ugenini. Basi Simba ameweza kujiandaa vizuri na wachezaji wao hatari kabisa ili kuhakikisha kwamba anapata ushindi kwenye mechi hii. Injinia Hersi akoleza usajili mpya Yanga. Ihefu wafanya kufulu kwa Zuberi Katwila. Azam FC haipoi ligi kuu aisee. Azam FC inazidi kukimbiza ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Gazeti la mwisho kwa siku ya leo ni gazeti lako pendwa kabisa la Champion. Sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Chris Mugalu apewa kazi maalum Simba Sport Club. Mmoja wa wachezaji tegemeo kwa sasa ndani ya klabu ya Simba ni mchezaji Chris Mugalu akiwa na uwezo mkubwa kabisa wa kuscore ndani ya kikosi cha Simba. Yanga yatoka kwa kiungo wa Kaizer Chiefs. Kwa sasa unaambiwa Yanga imewekeza nguvu nyingi kuhakikisha kwamba anamsajili mchezaji hatari kutoka pale South Africa, mchezaji anayecheza klabu ya Kaizer Chiefs. Mpaka sasa ukifuatia historia yake ana umri wa miaka 27, wakati huo mpaka sasa ni anacheza namba 6 na mpaka sasa thamani yake ni milioni 350. Amecheza mechi 38, wakati huo amechezea timu zaidi ya 4. Ni yule aliyechukua nafasi ya Kotei mwenyewe afunguka. Habari hii yote ni kuhusiana na usajili mpya ambao Yanga inaenda kuifanya kumchukua mchezaji kutoka pale Kaizer Chiefs ya South Africa. Kaze amtaja Kayons Yanga apata dawa ya mabao aanza kesho dhidi ya Polisi Tanzania. Mechi ya kwanza kabisa ya kocha Kaze itakuwa ni kati ya Yanga vs Polisi Tanzania. Chama Kagere wawekwa kipolo Simba. Unaambiwa kwa sasa Chama na Kagere wamewekwa kipolo ndani ya klabu ya Simba. Simba Sport Club yaifanyia ushushushu Yanga Sport Club, yatumia siku 3 mfululizo, ulinzi mkali wa watatiza, yataja washambulizi tu. Azam yaendelea kushikilia kileleni. Habarini kuhusiana na klabu ya Azam ambayo kwa sasa inafanya vizuri kabisa ikiwa inaongoza ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwenye msimamo huu.